Haleluya! Hii inapatikana wapi? Si katika Torati wala sheria, bali inapatikana kwa mmoja ambaye amekubali kufa msalabani kwa ajili ya neno kukomboa, kulipia, kubadilisha, kuachilia huru. Huyo ndio amechukua dhamana ya mazombi yaliyojaa duniani. Hayana aibu, yanaua usiku kweupe, mchana kweupe tu, watu wanaua wenzao mchana kweupe, wanaweza wakakuzingizia wakakulipua moto, kwa sababu dunia inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela. Biblia inasema ole wake mwenye kukaa duniani. Ah, hii ni shida. Ole wake mwenye kukaa duniani. Tunaziona hizi ole zinatawala kwa sababu ya
Yaje? Wewe si unaweza? Unatapika. Wewe unaweza unatapika. Mwili wa moto kweli kweli. Oh, mie mwenze, wewe si unaweza? Unatangaza malaria, unatangaza ansasi, unatangaza polio. Wewe unaweza? Hiyo ndio inaitwa mauti imetawala kwa kushinda. Katika kitabu cha Wakorintho 15, mauti imetawala kwa kushinda. Mauti imetawalaje kwa kushinda? Ikiwa watu wamekataa neno la Mungu, wamekataa faraja ya ukombozi, sasa wanaishi katika mazingira ya utumwa wa mauti inayotawala. Ona wanaumwa, ona wanateseka, ona mioyo yao imejikunja, hawana amani, wanakula kama hawali, wanakunywa kama hawanywi. Mauti imetawala kwa kushinda kwake Ibilisi katika miili ya watu. Wanatembea katika hali ya ufu, wanaishi katika hali ya ufu, wamejawa na mashaka, hawana amani. Ni watu wenye kukosoana kosoana, ni watu wenye kutukanana.